Ya asubuhi. Vipi? Marahaba.
Umeamkaje?
Haya, mimi niko poa. Aha. Vipi ratiba yako ya leo?
Niko naomba niende shopping mara moja.
Okay. Sawa. Basi ukitoka shopping pitia kule site. Ukawaone mafundi. Si ndio?
Sawa, nitajitahidi nikiwahi.
Afu baba, nilikuwa shida na hela
Hela ya nini na wewe kila siku hela?
ya chuo.
Hela ya chuo na nimelipa kila kitu, unadaiwa nini chuoni wewe?
Baba, nilikuwa sijanunua vitu vyangu vya kike.
Shilingi ngapi?
200,000.
200,000 asubuhi asubuhi yote hii. 200. Ah, shika. Nitakutumia kwenye simu zingine.
Asante.
Haya.
Kwaheri.
Naomba muende tena.
Nimeshiba bwana, kesho.
Ameshiba. Kwa hiyo huyu lengo lake halikuwa chai. Lengo lake tu aombe 200,000 basi.
Lakini mume wangu, yaani mtoto unavyomlea mimi sijapenda kabisa.
Malezi gani tena?
Yeye mtoto anaomba hela bila kuuliza labda hela ni ya nini. Unatoa tu unamkeshia.
So umemsikia hapa anasema hela ni ya mambo yake ya kike. Nitaanza kumuuliza ya kike kipi na kipi tena, sasa heshima itakuwa iko wapi? Lakini pia huyu si ni mtoto wetu. Sasa unataka binti akaombe hela kwa wanaume huko nje, aache kuomba nyumbani? Sasa mimi baba yake nafanya kazi ya nini? Pesa natafuta za nini? Ah, bwana. Hata mwenyewe ukiomba nitakunyima. Siwezi kufanya hivyo. Mimi ngoja niwahi kazini bwana. Baadaye ukumbuke tu ukitoka huko shopping kwako unako kwenda, pita uone mafundi. Mafundi usipopita pita site, utakuta nondo wameuza, utakuta simenti wameuza, utakuta site hakuna kitu store. Hakikisha unapita pita unashtukiza.
Sawa. Wote naondoka mnaniachia chai.
Tuache chai hata kutafunwa vijaja. Sasa unaanza mada ya kumnani mtoto, mtoto na shida gani?
Kwenye hii dunia huwezi tegemea kitachotokea.
Mume wangu, una shida gani? Yaani unanitisha. Unaweza kuniambia una shida gani? Mume wangu, una tatizo gani?
Nela mke wangu. Na maana wewe hujui kwamba mimi na shida gani. Kila siku tunazozana nini hapa ndani? Shida yangu ni moja. Nahitaji mtoto.
Mume wangu, pia mi napenda tuwe na familia. Napenda uwe na furaha. Sipendi kukuona unavyohuzunika kila siku. Basi, naomba tuende kwa wataalamu wakakucheki wewe una shida gani.
Nela, mimi nina shida gani? Huwezi ukawaza kwamba wewe inawezekana ndio una shida. Au unajivua ufahamu kwa sababu umepata watoto wako watatu. Na mimi kitu nachokihisi, huenda katika watoto watatu mayai yameisha. Na ndio maana huwezi kupata mimba.
Yaani umeshafikia tena unaniambia maneno makali hivyo. Mimi sina tatizo.
Kuhusu masuala kwenda hospitali sihitaji tena, kwa sababu hospitali zote hapa zimeshanijua. Yaani imekuwa kama kitambulisho cha taifa vile. Saa JP, saa JP, kila siku hospitali, siendi tena. Mimi ninachokihitaji ni kitu kimoja.
Nahitaji mtoto tu.
Mimi nakuomba kama mkeo, twende tukacheki, nijue mimi ndo mwenye shida au wewe ndo mwenye shida.
Nishamaliza.
Mume wangu, mi naomba uende kazini, alafu upitie kwa ule rafiki yako Musa, mwende mkajadili yale mambo ya biashara.
Sawa.
Na pia unamwamini ule Musa?
Musa aka Musa Mavumba namwamini sana. Unajua Mavumba nimetoka naye mbali sana, kuanzia tuko wadogo. Kwa hiyo hata hii kazi ukifanya naye naamini tu itafanikiwa vizuri sana.
Basi kama mume wangu unamwamini, basi na mimi sina budi, mi naomba uende kazini. Ee Mungu, mbona kama nilikuwa nahitaji ndoa na nikamwomba Mungu anipe mume aliye sahihi, na pia nimempata mume aliye sahihi, lakini bado furaha moja tu, mtoto. Mtoto kwangu mimi ndo furaha ya mume wangu. Mungu, nipe basi hata mtoto mmoja wa kumfurahisha mume wangu, wa kufurahisha familia yangu. Ninaomba Mungu unisaidie kama ulivyompa Sara na Hana watoto wakati wa uzee, nami nipatie basi, maana ni furaha yangu. Naomba unisaidie, ninakuomba wewe, maana nakuamini, ninakuhitaji wewe kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu na mume wangu. Ninakuhitaji wewe tu, nipatie hata mtoto wa furaha atakayenipa furaha na amani katika nyumba yangu. Naomba unisaidie Mungu, ninahitaji kuwa na amani. Mungu, naomba unisaidie. Nampenda mume wangu, sihitaji kuachana naye.
Kwenye hii dunia huwezi tegemea kitachotokea, na usipoangalia waweza zamia usipopajua.
Mpaka sasa hivi.
Mami, vipi?
Poa, mambo.
Safi, sehemu mzima.
Uko poa, sijui wewe.
Agudi kabisa, uko poa? Zoko tokako.
Kwema.
Ni surprise kinyama.
Kwa nini?
Ah, acha tu, sikutarajia kama utakuja saa hizi.
Si nimekumisi.
Ndio maana kukubali sana mpenzi wangu.
Kweli. Nimekumisi.
Acha bwana.
Kweli.
Nakubali sana. Okay. Hebu tuachane na yote. Vipi ule mzigo nilokuagiza mpenzi?
Kuja nao.
Kweli? Nakukubali sana. Acha bwana. Kweli asa wewe ni mnoma.
Kwani?
Uko vizuri sana. Yaani hauna ile kona kona yani Mule mule yani mwenyewe unalenga.
Kwa sababu nakupenda wewe tena.
Acha basi.
Kweli.
I see, unanifurahisha. Sikutarajia kama itakuwa mapema hivi. I see. Kikweli ndo kwa maana unanifanya nijivunie wewe. Kabisa yani maana yani haukosei, yani unalenga mule mule yani. Ukiambiwa kitu pa. I see.
Unanipenda?
Nakubali sana jembe langu. Yeah.
Unanipenda?
Nakupenda kutoka moyoni, maana moyo wangu ukipasuka pa, jina lako tu yani.
Niambie.
Okay. Sasa kuna kitu kidogo hapa hivi. Si unajua mpenzi wako sijaamka.
Hujaamka?
So kwa nini hela? Tatoa tu hela kidogo. Kachukua kwanza vyombo tuje tupige tuamke ili tuweze kuongea vizuri. Unamjua mpenzi wako au?
Unajua hela nipata kwa shida. Yaani nimefanya saundi nyingi sana kumsaundisha babangu mpaka kunipa hiyo hela. Alafu si unamjua mamangu. Mamangu ni mbea yule. Kwanza ile jicho lako kata tu. We. Namwomba baba hela, ananipiga hilo jicho.
Usijali, lengo langu liko pale pale kama nilivyokuambia, nina malengo makubwa na hii pesa, sawa? So sio kwamba naitumia, natoa tu hela kidogo tu, kidogo sana. Nje kwanza tuamke. Kwa hiyo usijali, sawa mami? Sitakuangusha. Kwa hiyo naomba nisubiri kwanza. Nende nikachukue vitu tuje tupige, au sio? Sawa mami? Nini basi, furahi basi kidogo. Okay basi ngoja mimi nitoke kwanza. Sawa? Nende nikalete vitu afu narudi.
Aya, mbona mimi naenda?
Ah, vipi?
Nenda chuo.
Chuo utaenda tu, nisubirie kwanza mimi nirudi, tufanye mambo yetu, utaenda chuo, sawa?
He. Aya.
Hey, kwani chuo kinahama?
Kwenye hii dunia huwezi tegemea kitachotokea, na usipoangalia waweza zamia usipopajua. Anayeteka hisia za moyo wako huwezi kumtambua.
Kwa mimi nakuja.
Aya, sawa.
Da, afu ticha mchawi wangu kinyama yani. Bora hata tu amepita mimi niishie zangu chuo tu.
He, ndugu yangu, biashara yangu mimi haiendi, sijui nina tatizo gani. Alafu ni barabarani, lakini biashara yangu imegoma.
Unajua biashara sasa hivi mamwana ina changamoto, kinachotakiwa ni uvumilivu tu. Eh? Mbona anatupita bila kutusalimia?
Yaani dada anaringa huyu.
Au ndo bimaendeleo hapa?
Pi wewe awe bibi maendeleo, alafu hatujui. Yaani tutamkomesha. Huu mtani wa kwetu atuulize sisi.
Hivi ajui? Yaani huyu aangalie sana. Huu mtaa huu tutamkomesha tu.
Yaani anapita eti kisa kavaa mini. Hata kama tu wazee, lakini heshima iwepo.
Ndio, lakini watu hawaendi hivyo. Yeye anatakiwa akipita atusalimie. Sasa anapopita bila kutusalimia, si tumueleweje?
Wajua ni nini? Bwana yake anaendesha kale kagari keusi. Sasa ndio maana unamuona anatupita yuko hivi, yani ananata.
Ha! Haki ya Mungu ni kazi yetu, unajua eh?
Huu ndio mtaa, tutamkomesha, hatujui.
Huyu tutamkomesha tu.
Entertainment. Lick touches on the beat.
Yeah. Mapenzi kizungumkuti yananilewesha, kila nikiyajenga yanabomoka, au tuseme na nyota ya punda kwangu yamedunda. Penzi kitunguu linaniliza, mbona nilikukabidhi moyo ukautenda, hadi zote ulizosema baby hujazitenda. Mapenzi yangekuwa nguo ningekuvua, umeniacha mtupu, nguo umenivua.
Maji yakishamwagika hayazoleki tena, na kama kukupenda
Bila huruma, bila huruma, nimekubali basi tu, oh, nimekubali, nimekubali basi tu, japo itanitesa, nimekubali basi tu, oh, nimekubali basi tu. Na yanawa maji ya mapenzi na yanawa hayana dawa, maumivu alonipa hayana dawa,
OSG Band. Ana jamaa wako vizuri sana.
Nakubali.
Vipi hapo uko zako Ulaya? Kweli nakubali sana yani hapo ninaona Simba Simba wanapita nini swala.
Poteza kipindi.
Usijali bwana kuhusiana na kipindi au ufurahi kwa na mpenzi wako.
Siku hizi vya darasani.
Sema lakini kwani vipi? Hujaenjoy leo vipi? Mimi nimeenjoy sana, nimefurahi sana siku nzima kuwa na wewe na mama hapa hivi. Yes. Kwa usijali tu, mbona utaenda. Nani?
Yako wapi yale maneno uloniambia? Liko wapi na lile penzi ulonifichia? Nimebaki chakarika, ninahangaika, sina mbele sina nyuma, liko wapi?
Asubuhi hii unalala sana mzee.
Ah, kweli vipi vipi bwana? Kwema?
Vipi, mbona unanizuilia nje?
Ah, hamna tu ndugu wangu, mimi niambie, tunaweza tukaongelea tu hapa hapo, usijali.
Ah, Mavumba tu tukaongea ndani.
Ah, hamna, usijali brother. Vipi kwanza utokapo kwema?
Kwema, kuna nini? Mbona hutaki kuingia ndani?
Hamna huku, si unajua tena wewe upatani na mamoshi, umeshavuta mamoshi huko, kuna mamoshi ya mabangi, masigara. Na hivyo ulivyokuwa smart bado unaingia shuleni, unajua walimu hawatakuchukulia poa sana.
Okay, sawa. Ila nilishakwambia masuala ya kuvuta bangi, kunywa mapombe sio mazuri ukizingatia na maisha jinsi ambavyo umenielezea alivyokaa.
Ndio starehe yangu sasa, nataka nikaibe ndugu wangu.
Mavumba, ila sio kitu kizuri hicho. Okay. Cha msingi ni hivi. Vipi ule mpango?
Ah, bwana ule mpango nimekamilisha. Japokuwa haijatimia kabisa, bado kama 40,000 ndugu wangu.
Ah, hiyo nitaiongezea. Hem, tuone hela.
Nimepambana. So poa.
Mavumba, umetoa wapi pesa hiyo?
Unajua bwana hilo swali gumu, lakini pia laini, maana wewe mwenyewe unajua mambo ya vijana. Kama kijana lazima upambane. Usio na afu isitoshe nina nia ya kitu ndo maana nimepambana.
Naamini biashara itakuwa nzuri kama umefikia hatima hii. Utafanya kitu kizuri, ila cha msingi zaidi, naomba nikupe neno ambalo inabidi liwe msingi katika hii biashara ambayo tunaenda kuifanya. Unajua biashara unaenda kuifanya na mke wangu mimi, ina maana kwako wewe ni shemeji. Unachotakiwa zingatia ushemeji, si umenielewa?
Ondoa shaka kwa hilo, niamini.
Na hii pesa ujue haijatimia. Kwa haraka tu nimeiangalia hapa, sio 200,000 hizi.
Ah, ni kweli, ila saa kama nimeweza kukupa kubwa yote hiyo, kwa nini nishindwe kutimiza kidogo? Ni kidogo tu imebaki hapo, imebaki kitu kama 40,000 tu.
Nitaongezea. Acha mimi niwahi kazini.
Serious.
Ila acha bangi, acha pombe, sio vizuri.
Basi wanafunzi wanakusubiria wai.
Acha tabia.
OSG.
Entertainment. Lick touches on the beat.
Mapenzi kizungumkuti yananilewesha,
Pegi yangu ndio cheki pegi hata hujamaliza.
kila nikijenga,
Nani alikuwa anagonga?
Achana nao.
au tuseme na nyota ya punda kwangu
Nani?
Huko ndo kugonga vitu.
yamedunda, penzi kitunguu
Nani alikuwa anagonga?
Tuendelee kugonga vitu.
Yaani alikuwa anagonga.
Okay basi, maana king'ang'anizi. Ni Sir JP.
JP?
Maji yakishamwagika hayazoleki tena, na kama kukupenda mimi nilikupenda sana, hisia zangu upendo wangu kauchezea, na moyo wangu kaupiga dana dana, bila huruma mama, bila huruma mama. Nimekubali basi tu, oh, nimekubali, nimekubali basi tu, japo itanitesa, nimekubali basi tu, oh, nimekubali basi tu.
Na yanawa maji ya mapenzi na yanawa hayana dawa, maumivu alonipa hayana dawa, no power, alafu yote naona sawa, lipi baya ilofanya mpaka